Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo ni siku nyingine tena tumeachilia video kwa ajili yako. Lengo ni lile lile, kushauriana, kupeana elimu na msaada wa tiba endapo tatizo lako linahitaji tiba. Lakini kabla ya kuendelea na video na mada hii ya leo, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Leo tunazungumzia maumivu ya chini ya kitovu kwa mjamzito. Je, tatizo hili husababishwa na nini? Na je, matibabu yake ni yapi? Maumivu ya chini ya kitovu kwa mjamzito. Nini husababisha maumivu ya chini ya kitovu au tumbo wakati wa ujauzito? Hili ni swali ambalo wanawake wengi wajawazito hujiuliza. Na baada ya kuona shida hii, leo tumekuchambulia kila kitu uweze kujua shida hii na inatokana na nini. Wakati wa ujauzito, hali ya maumivu chini ya kitovu au tumbo inaweza kutokea kwa sababu mbalimbali, ikiwemo sababu ambazo zinahusisha misuli, hali ya gesi, kukosa choo au kupata choo kigumu, tatizo ambalo kwa kitaalamu hujulikana kama constipation, au sababu mbaya zaidi kama vile maambukizi au kuanza kwa leba kabla ya wakati wake. Hapa tunazungumzia preterm labor na kadhalika. Kuanzia siku ya kwanza ya kupata dalili za mimba, ulipotambua kuwa ulikuwa mjamzito, hadi kuanza kupata maumivu ya kiuno unayohisi sasa au kupata maumivu ya tumbo, kadri ukuaji wa mtoto wako unapoongezeka kila siku za ujauzito, ujue kwamba unaweza kuona mabadiliko mbalimbali mwilini mwako ambayo huja na aina fulani ya usumbufu. Pengine inaweza kuwa ni ujauzito wako wa kwanza, kwa hiyo huna uzoefu wa aina yoyote. Maumivu ya chini ya kitovu kwa mjamzito ni miongoni mwa hali ambazo huwasumbua wanawake wengi pindi wakiwa wajawazito. Swali moja ambalo unaweza kuhangaika nalo linahusu ni wakati gani wa kumjulisha mtoa huduma wako wa afya ikiwa unahisi maumivu chini ya kitovu na wewe ni mjamzito? Kwani hutaki chochote kiende vibaya kwako na kwa mtoto wako anayekuwa tumboni. Lakini tutakusaidia kujibu maswali haya yote na kuonyesha ni dalili gani au ni vitu gani ambavyo ni kawaida na ni vitu gani ambavyo ukiviona unatakiwa kuongea haraka na mtoa huduma wako wa afya. Ili kukusaidia kujua sababu hasa za maumivu hayo ya chini ya kitovu au tumbo, tumejumuisha baadhi ya sababu mbalimbali ambazo zimeonekana kwa kiwango kikubwa husababisha maumivu haya, na pamoja na baadhi ya ishara za onyo zinazomaanisha kuwa ni wakati wa kumjulisha mtoa huduma wako wa afya mapema au haraka iwezekanavyo. Chanzo cha maumivu ya chini ya kitovu kwa mjamzito. Je, ni sababu zipi zinazopelekea maumivu ya chini ya kitovu au tumbo wakati wa ujauzito? Zipo baadhi ya sababu kadhaa kubwa zinazosababisha maumivu ya chini ya kitovu au tumbo wakati wa ujauzito. Na baadhi ya sababu hizo ni pamoja na maumivu kutokana na ligaments. Ligament ni mkusanyiko wa tissue, hapa tunasema a band of connective tissue, ambazo huunganisha mifupa, joints au viungo mbalimbali vya mwili. Ligaments kwenye fupa nyonga au namaanisha pelvis zinazoshikilia uterus yako hunyooshwa zaidi wakati tumbo lako likikua na kupanuka. Na kwa sababu mimba huweka mkazo zaidi kwenye mishipa hii, ligaments zinaweza kuwa na mkazo na kutanuka kupita kiasi. Hali hii huweza kupelekea wewe kupata maumivu ya chini ya kitovu. Hii hutokea zaidi kwenye kipindi cha second na third trimesters kwenye ujauzito wako, ambapo unahisi maumivu na usumbufu hasa ukitembea kwa haraka. Hapa nimezungumzia neno ambalo linaitwa trimesters. Unachotakiwa kufahamu kwamba neno hili tutalitumia sana kwenye video hii, kwa hiyo ni muhimu kufahamu maana ya trimesters ni nini. Tukizungumzia trimesters, tunazungumzia kipindi cha miezi mitatu mitatu ya ujauzito. Mfano, tukisema first trimester tunamaanisha miezi mitatu ya mwanzo ya ujauzito. Kwa hiyo kumbuka hili, maana trimesters ni neno ambalo tutalitumia sana kwenye makala hii. Unachotakiwa kufahamu pia, aina ya maumivu haya ambayo chanzo chake ni ligament, sio maumivu ya kudumu. Hutokea kwa muda mfupi kisha hupotea. Sababu ya pili, tatizo la gesi. Tatizo la gesi kujaa tumboni huweza kutokea wakati wowote wa ujauzito, na hali hii huchangiwa zaidi na sababu mbalimbali ikiwemo kutanuliwa kwa misuli ya utumbo kwa sababu ya kiwango kikubwa cha hormones au vichocheo aina ya progesterone kipindi cha ujauzito. Pia kuongezeka zaidi kwa ukubwa wa uterus wakati mtoto anakua, hali ambayo huweka mgandamizo zaidi kwenye viungo vyako na kupunguza umeng'enyaji wa chakula. Hapa tunasema slow in digestions. Hali hii ya kujaa gesi tumboni huweza kupelekea tatizo la maumivu ya chini ya kitovu ukiwa mjamzito. Ikiwa unapata maumivu kutokana na kuwa na gesi tumboni, unaweza kula kidogo kidogo ila mara kwa mara. Lakini pia unaweza kujaribu mazoezi yatakayokusaidia usagaji wa haraka wa chakula. Lakini pia tambua na kisha uepuke vyakula vinavyosababisha gesi zaidi kwako. Kwa hizi ni baadhi ya tips ambazo zinaweza zikakusaidia. Lakini namba tatu, sababu nyingine ambayo inaweza kuchangia hali ya maumivu ya chini ya kitovu kwa mama mjamzito ni tatizo hili la kukosa choo au kupata choo kigumu, tunamaanisha constipation. Takribani robo ya wanawake wajawazito wanapatwa na tatizo hili la kukosa choo na kupata choo kigumu wakati fulani wa ujauzito. Lishe isiyo na nyuzinyuzi au fibers, kutokunywa vimiminika vya kutosha kama vile maji, matumizi ya virutubishi vya madini ya chuma na kubadilika badilika kwa homoni ni baadhi tu ya sababu zinazoweza kuchangia tatizo hili kujitokeza. Hali hii pia huongeza hatari ya mama mjamzito kupata maumivu ya chini ya kitovu. Iwapo unapata tatizo la hili la constipation, unaweza kujaribu kunywa maji zaidi, kula milo midogo midogo ila mara kwa mara, kuongeza kiasi cha nyuzinyuzi katika milo hiyo na kufanya mazoezi. Ikiwa unajitahidi kufanya hivyo, lakini tatizo la kupata choo kigumu au kukosa choo kabisa lipo pale pale, ongea na wataalamu wa afya, wanaweza kukuagiza dawa za kulainisha kinyesi chako na kukusaidia upate choo vizuri. Lakini kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, tunaweza pia kuwasiliana hapa hapa ndani ya Afyaclass kupitia kwenye namba ambazo unaziona zinapita kwenye skrini yako. Sababu nyingine ya nne, hali ya Braxton Hicks contractions. Hii ni aina ya mikazo ambayo mara nyingi hutokea kwenye kipindi cha third trimester. Mikazo hii imepewa jina la kitaalam kama Braxton Hicks contractions, na wakati inatokea husaidia kulainisha mlango wa uzazi. Hapa tunasema it helps to soften the cervix. Lakini katika mchakato huu unaweza kupata maumivu ya chini ya kitovu. Kumbuka, ukiwa katika hali hii, kunywa maji mengi zaidi, badilisha mkao na usilale kifudifudi, ila lala ubavu, hasa ubavu wako wa kushoto, na pia unashauriwa kupata muda wa kupumzika. Sababu nyingine namba 5, mimba kukua, tunazungumzia pregnancy growth. Mtoto anapokuwa mkubwa katika trimester ya pili na ya tatu, unaweza kupata maumivu zaidi katika eneo la chini ya tumbo, kitovu na kibofu. Unaweza kuhisi hali ya ngozi yako kunyooshwa na kupata shinikizo zaidi kutoka kwa uzito ulioongezwa. Hivyo kadri mtoto anavyokuwa, uzito zaidi huongezeka katika eneo hili, tumbo kuongezeka ukubwa, misuli, ligaments na ngozi kwa ujumla huvutwa zaidi, na mgandamizo huu kuongezeka zaidi katika eneo hili. Vyote hivi huweza kupelekea maumivu ya chini ya kitovu, kibofu na maumivu ya kiuno pamoja na mgongo. Hizo ni baadhi ya sababu za kawaida kabisa kwa mjamzito ambazo zinapelekea apate maumivu chini ya kitovu. Lakini je, unafahamu zipo sababu za hatari zaidi ambazo huweza kupelekea maumivu ya chini ya kitovu kwa mama mjamzito? Tuzitazame sababu hizo za hatari. Sababu za hatari zinazopelekea maumivu ya chini ya kitovu kwa mama mjamzito. Kama nilivyosema, sababu nyingi tulizokwisha kuzitaja hapo ni za kawaida kwa mjamzito.
Lakini zipo sababu za maumivu ya chini ya kitovu au tumbo ambazo sio za kawaida kabisa kwa mjamzito, au kwa lugha nyingine, hizi ni sababu ambazo huashiria tatizo la kiafya na zinaonyesha kwamba kuna kitu hakiko sawa kabisa. Hizi hapa ni baadhi ya sababu hizo za hatari zinazoweza kusababisha maumivu ya chini ya kitovu kwa mama mjamzito. Namba 1, maambukizi au magonjwa mbalimbali. Hapa ninazungumzia infections or diseases. Hapa tunazungumzia maambukizi au magonjwa mbalimbali kama vile ugonjwa wa UTI. Hapa tunamaanisha urinary tract infections. Tatizo la mawe kwenye figo, hapa namaanisha kidney stones. Tatizo la mawe kwenye kibofu cha nyongo, hapa namaanisha gallstones. Tatizo la kuvimba kwa bandama, tatizo la appendix, kuwa na vidonda vya tumbo, tatizo la mzio dhidi ya vyakula mbalimbali, tatizo la maambukizi ya bakteria kwenye via vya uzazi au PID, pelvic inflammatory disease, maambukizi ya magonjwa mbalimbali ya zinaa na kadhalika. Kwa hiyo, maambukizi haya au magonjwa haya ambayo nimeyataja yanaweza kuwa miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea mwanamke au mama mjamzito kupata maumivu chini ya kitovu. Sababu nyingine, kuwa na uvimbe kwenye kizazi. Wakati mwingine hali ya maumivu makali ya tumbo au chini ya kitovu huweza kusababishwa na kuwepo kwa uvimbe kwenye kizazi. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa sababu pia ambayo inaweza kuchangia mama mjamzito kupata maumivu ya tumbo au chini ya kitovu. Tatizo la mimba kutishia kutoka au mimba kutoka, hapa tunazungumzia miscarriage. Unaweza kuwa kwenye hatari ya mimba kutoka au kutishia kutoka, na hapa ndipo dalili mbalimbali zinaweza kujitokeza. Dalili hizo ni pamoja na kuvuja damu nyingi ukeni, kupata maumivu makali ya tumbo au chini ya kitovu, kupata maumivu makali ya mgongo na kadhalika. Kwa hiyo hii pia ni miongoni mwa sababu ambayo huweza kuchangia kupata maumivu chini ya kitovu. Tatizo la mimba kutunga nje ya kizazi, hapa namaanisha ectopic pregnancy. Baadhi ya tafiti zinaonyesha kwamba takribani mimba moja kati ya kila mimba 50 hutunga nje ya kizazi. Huu ndio wakati yai lililorutubishwa linaposhikamana au kujishikiza sehemu ya nje na uterus. Ikiwa tatizo la mimba kutunga nje ya kizazi limetokea, baadhi ya dalili mbalimbali na ishara huweza kujitokeza pia. Hizi ni baadhi ya dalili na ishara hizo: kupata maumivu makali sana ya tumbo, maumivu chini ya kitovu, kiuno, nyonga, mgongo na kadhalika. Pia baadhi ya wanawake maumivu haya huweza kusambaa na kufika mpaka kwenye mabega na eneo la shingoni, kuvuja damu ukeni, kupata hali ya kizunguzungu au kuzimia na kadhalika. Hizo ni baadhi ya dalili ambazo zinaweza zikajitokeza. Sababu nyingine ambayo inaweza kuchangia mwanamke kupata maumivu chini ya kitovu akiwa mjamzito, kupata uchungu kabla ya wakati, hapa namaanisha preterm labor. Takribani robo moja ya leba zote za kabla ya wakati au zinazotokea kabla ya wiki 37 hutokea zenyewe, na baadhi ya sababu za leba kuanza mapema au kabla ya wakati ni pamoja na mlango wa uzazi kuwa dhaifu, hapa namaanisha weakness in cervix, chupa kupasuka mapema, kupata shinikizo la juu la damu, kuvuja damu wakati wa ujauzito na kadhalika. Hali hii pia huweza kusababisha mama mjamzito kuanza kupata maumivu ya chini ya kitovu au maumivu ya tumbo. Namba 6, tatizo la kifafa cha mimba, hapa namaanisha preeclampsia and eclampsia. Tatizo hili huhusisha shinikizo la damu kuwa juu pamoja na uwepo wa proteins kwenye mkojo. Mwanamke mjamzito yupo kwenye hatari ya kupata tatizo la kifafa cha mimba ikiwa ana shinikizo la juu la damu, hapa namaanisha high blood pressure, ana ugonjwa wa kisukari, ni mnene kupita kiasi, kabeba mimba kwenye umri mdogo sana au kabeba mimba kwenye umri mkubwa zaidi. Na moja ya dalili ambazo huweza kujitokeza ikiwa una tatizo hili ni pamoja na kupata maumivu makali ya kichwa, kuona maruerue, kupata maumivu ya tumbo, kuvimba sana miguu, uso, mikono na kadhalika. Sababu nyingine ambayo inaweza kupelekea hali ya maumivu ya chini ya kitovu kwa mama mjamzito ni tatizo la placenta abruption. Tatizo hili huhusisha kondo la nyuma au placenta kujiachia au kuachia sehemu lilipojishikiza. Na hapa ndipo dalili mbalimbali huanza kujitokeza, ikiwemo mama mjamzito kuanza kupata maumivu chini ya tumbo au maumivu chini ya kitovu na maumivu ya mgongo kwa ghafla, lakini pia kuanza kutokwa na damu nyeusi ukeni na kadhalika. Hizo ni baadhi ya sababu za hatari ambazo zinaweza zikapelekea dalili hii ya mama mjamzito kupata maumivu chini ya kitovu. Kumbuka, hakikisha unaongea na wataalamu wa afya ikiwa una dalili zozote ambazo huzielewi wakati wa ujauzito wako. Dalili hizo ni pamoja na kuvuja damu ukeni, unapata hali ya homa, unahisi maumivu wakati wa kukojoa, unapata maumivu makali sana ya tumbo au chini ya kitovu, unatokwa na uchafu wenye rangi au harufu mbaya, unapata maumivu makali ya kichwa, unaona maruerue, unavimba sana miguu, mikono, uso na kadhalika. Hizo ni baadhi ya dalili tu, lakini zipo nyingi sana, lakini hapa nimekutajia baadhi tu ya dalili hizo. Na kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite pia. Tunaweza kuwasiliana hapa hapa ndani ya Afyaclass kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Ni matumaini yangu kwamba umepata elimu na knowledge ya kutosha kuhusiana na sababu zinazochangia tatizo hili la maumivu chini ya kitovu. Lakini nakukumbusha, kama bado hujabonyeza subscribe button, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Tunakukaribisha tena. See you the next sessions. Cheers.